Simon Rutobeka kutoka pande za Rukilini Geita, Tanzania. Yaani mimi ambacho kilinisukuma kabisa kwanza kutengeneza huu mpira ni kwamba kipindi bado nasoma nakumbuka nilitengeneza mpira mkubwa sana wa madaso ambao kanifanya kutengeneza umaarufu wa timu ambayo tulikuwa tunashindana. Watu wengi ambao wakawa wamehamia kwenye timu yangu kulingana na ule mpira wa madaso ulikuwa ni mkubwa kuzidi mipira yote. Sasa nimeenda hivyo nimeenda hivyo, baadaye nilipokuja kuwa mtu mkubwa sasa nikavuta taswira ya kipindi cha nyuma bado nasoma jinsi nilivyokuwa na washabiki wengi kwenye ule mpira mkubwa wa kwangu ule wa madaso. Nikaamua sasa kulingana na kwamba Mungu amenibariki, amenikuza mpaka umri huu, nimeamua sasa kurudisha ile taswira ya kipindi kile. Ndio maana nimeamua kutengeneza mpira mkubwa, manake huu sasa wenyewe ni wa kujaza kabisa kama kawaida, na imani watu wataupenda sana, wameshaupenda mpaka sasa hivi. Ya mfumo huu mchezo bana, kwanza unaitwa ni mchezo wa madume, ni mchezo wa madume. Yale madume unavyoona wanavyopambanaga, madume wa ng'ombe, kondoo. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao ni wa kutumia kichwa tu, manake huruhusiwi kuushika na mkono, huruhusiwi kugusa sehemu yoyote ya mwili tofauti na kichwa tu. Kwa hiyo upambanaji wake tutakuwa watu wawili uwanjani, uwanja wataukuta umetengenezwa vizuri. Maana yake sasa mafight ambayo tutafight kupambana na huu mchezo, tutapambana kwa kutumia kichwa kama wanavyogombanaga ng'ombe. Kwa hiyo ni jinsi gani kila mmoja anatakiwa awe mpambanaji wa mwenzie kuhakikisha kwamba anapambana kumfikisha kwenye goli lake. Sio kwamba utakuwa ni mchezo wa watu watano wangapi, ni wawili tu ambao wanatakiwa waingie uwanjani. Isipokuwa hata kama mtakuwa watu 10 huku na huku 10, lakini wanaotakiwa kuingia uwanjani ni watu wawili wawili, kwa sababu huwezi kuona ng'ombe tano zinagombana kwa pamoja. Ndio mchezo wa huu mpira mkubwa duniani. Waamuzi wa huu mpira watakuwa ni watu wawili ili kukamilisha safu kabisa, mmoja wa kumkagua lile dume la kwanza, mwingine anamkagua yule dume la pili, ambao wanapambana, kwa sababu anayekuwa kule anamkagua yule. Mpira tu unapogusa mikono yake, hiyo ni faulo tayari. Anatakiwa arudi hatua tano mbele, halafu mwingine apige kwa kutumia kichwa tu, sio miguu. Kosa la kwanza ni mfano mchezaji mwingine aupige huu mpira kwa kichwa kwa kutumia nguvu, halafu mguse mikono au sehemu yoyote ya mwili, au atakapopiga kwa nguvu ikatokea hatua ya kuanguka nao, manake huu mpira utamgusa sehemu yoyote ya mwili ambayo inakuwa ni faulo.